Na kukaribisha tena katika mfululizo wa mafunzo ya lugha ya Kiingereza, na hii ikiwa ni sehemu ya 22, na somo letu ubaoni linasema msamiati mpya au new vocabulary. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza unakutana na video hii, basi unaweza kuelekea chini ya video yako hapo na kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na ukifuatia na ile alama ya kengele na kumalizia alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na madarasa haya kupitia chaneli hii moja kwa moja. Lakini pia hapo chini ya video yako mkono wa kulia kabisa kuna kamshale kameelekea chini. Ukifungua hako kamshale katakupeleka sehemu ya maelezo au description. Hapo pana orodha ya kozi ambazo zimekwisha kufundishwa, ikiwepo kozi ya wale wanaoanza kabisa Kiingereza, zikiwepo nyakati au tenses pamoja na nyinginezo. Unaweza kufungua hapo pia na ukaendelea kufurahia kujifunza kupitia chaneli hii. Na ukiwa unaendelea kufanya hayo yote, basi nikupeleke moja kwa moja darasani. Abstraction, usahaulifu. Abstraction, usahaulifu. Ndiyo, tunaposema usahaulifu ni ile hali ambayo mtu anakuwa nayo ya kutokuwa na kumbukumbu ya vitu muhimu. Yaani yeye anaweza akawa katika pilika zake kwa namna moja au nyingine, lakini akawa ni yule mtu wa kutoka ndani na kurudi, kwa sababu alipotoka kuna kitu alitakiwa akichukua akibebe, akawa amekiacha. Kwa hiyo anarudi anachukua tena, anaendelea. Anaweza akawa ni mtu yuko ofisini, lakini ana ile hali anaondoka kwa ajili ya kupeleka document fulani mahali fulani, lakini anatoka yeye mwenyewe, ila ile document anaiacha ndani. Akifika kule ndio anakumbuka asijabeba document, anarudi kuifuata tena, na hali zingine zinazofanana kama hizo. Hiyo ndio tunasema usahaulifu, yani abstraction. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, he is in danger of abstraction. Yuko kwenye hatari ya usahaulifu. He is in danger of abstraction. Yuko kwenye hatari ya usahaulifu. Tungo ya pili, abstraction causes waste of time. Usahaulifu husababisha kupoteza muda. Abstraction causes waste of time. Usahaulifu husababisha kupoteza muda. Tungo ya tatu, he lost his job because of abstraction. Alipoteza kazi yake kwa sababu ya usahaulifu. He lost his job because of abstraction. Alipoteza kazi yake kwa sababu ya usahaulifu. Tungo ya nne, abstraction is common in elderly age. Usahaulifu ni kawaida katika umri wa uzee. Abstraction is common in elderly age. Usahaulifu ni kawaida katika umri wa uzee. Abstruse, gumu kueleweka au tata. Abstruse, Gumu kueleweka au tata. Ndiyo, tunaposema gumu kueleweka au tata au kitu kigumu kueleweka au kitu chenye utata, ni pale ambapo unakuja kugundua kwamba kuna hicho kitu ambacho ulikuwa unafikiria unaweza kukifanya kwa urahisi, lakini ulipofika mahali pa kuanza kushughulika nacho, basi unakutana na hali ambayo haikupelekei kukupa matunda kukielewa au kukifahamu. Hiyo ndio tunasema gumu kueleweka au tata. Inawezekana ni katika mafunzo, inawezekana ni katika ufahamu wa mambo fulani ambayo yanakutaka upate uelewa juu ya hayo. Ndio tunasema abstruse au gumu kueleweka au tata. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, the formula he used is abstruse. Kanuni aliyotumia ni ngumu. The formula he used is abstruse. Kanuni aliyotumia ni ngumu. Tungo ya pili, they try to omit abstruse information. Wanajaribu kuondoa taarifa zisizoeleweka. They try to omit abstruse information. Wanajaribu kuondoa taarifa zisizoeleweka. Tungo ya tatu, we don't need abstruse solutions. Hatuhitaji njia zisizoeleweka. We don't need abstruse solutions. Hatuhitaji njia zisizoeleweka. Tungo ya nne, she provided abstruse explanations. Alitoa maelezo yasiyoeleweka. She provided abstruse explanations. Alitoa maelezo yasiyoeleweka. Abstruseness, utatanishi. Abstruseness, utatanishi. Ndiyo, tunaposema utatanishi ni ile hali ya jambo linalotokea, lakini jambo hilo linakuwa halieleweki baina ya watu. Hawaelewi waende kushoto au hawaelewi waende kulia. Wanabaki wamesimama au wapo hapo katikati, yani hawajui ni nini cha kufanya kwa ajili ya jambo hilo ambalo limejitokeza. Huo ndio tunasema utatanishi au abstruseness. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, we don't need abstruseness. Hatutaki utatanishi. We don't need abstruseness. Hatutaki utatanishi. Tungo ya pili, that is abstruseness. Huo ni utatanishi. That is abstruseness. Huo ni utatanishi. Tungo ya tatu, she likes abstruseness. Anapenda sana utatanishi. She likes abstruseness. Anapenda sana utatanishi. Tungo ya nne, he always seek abstruseness. Mara zote anatafuta utatanishi. He always seek abstruseness. Mara zote anatafuta utatanishi. Absurd au puuzi au akipumbavu. Absurd au puuzi au akipumbavu. Ndiyo, tunaposema ni jambo au kitu cha upuuzi au cha kipumbavu, maana yake ni kitu kisichokuwa na maana au ambacho hakiwezi kuleta faida yoyote. Hata ukikifanya kitachukua tu muda wako, kitakupotezea muda au kitakupotezea heshima yako, kitakuaibisha. Hiyo ndio tunasema upuuzi au akipumbavu, yani kitu cha kipuuzi au kitu cha kipumbavu, yani absurd. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, don't make absurd decision. Usifanye maamuzi ya kipumbavu. Don't make absurd decision. Usifanye maamuzi ya kipumbavu. Tungo ya pili, he spoke absurd words. Aliongea maneno ya kipuuzi. He spoke absurd words. Aliongea maneno ya kipuuzi. Tungo ya tatu, I don't want absurd ideas. Sihitaji mawazo ya kipumbavu. I don't want absurd ideas. Sihitaji mawazo ya kipumbavu. Tungo ya nne, they discuss absurd issues. Wanajadili mambo ya kipuuzi. They discuss absurd issues. Wanajadili mambo ya kipuuzi. Ndiyo, kama bado hujasubscribe katika channel hii, basi elekea hapo chini ya video yako na ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na alama ya kengele. Ukimaliza kugonga ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na madarasa haya ya Kiingereza kupitia channel hii. Na kutakia usomaji mwema. Tukutane kipindi kijacho.